Yaani kinachonifurahisha ni kwamba kuna kabinti keupe kanasema wanawake weusi hawawezi kuolewa kwa sababu weusi ni mabaka mabaka. Kinachonifurahisha ni kwamba hako kakeupe kenyewe hakajaolewa na hakajui kataolewa lini, alafu kikaona kalivyovaa kamepaka rangi nywele, yani ni kwamba kanajikoboa koboa tu na maulembo ulembo tu. Sasa yani wewe mwenyewe unavyoonekana umekaa kimalaya malaya tu, yani sura yako imekaa kimalaya malaya, yani hana hata sura ya kuonekana anafaa kuolewa, yani haonekana hata kama anafaa kuwa mke wa mtu, ila kanajisema tu kwamba weupe wanaolewa. Aliyekwambia wanaume wanaangalia rangi nini? Nani? Nani? Nani alikwambia wanaume wanaangalia rangi? Mke wa kuolewa na karekta zake, binti yangu, ana karekta zake, ana tabia zake, ana muonekano wake. Wanaume ndio wanaojua mwanamke anafaa kuolewa yukoje. Nyi watoto wangu mnanichosha, nachoka mi. Baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi. Nimemaliza.
A few moments later.
Mtoto wangu wa kiume, nikwambie jambo. Ukikutana mwanamke mzuri, ni mzuri mno, anavutia mno, muogope sana, kwa sababu wanaume wanaomtamani ni wengi. Wanaume wanaomtamani ni wengi mno. Ukikuta mwanamke mzuri anavutia mno, muogope sana, maana yake uzuri wake utakufanya wewe kuwa mtumwa. Utauza kama ulikuwa na gari, utauza ili kulinda ule uzuri uendelee kuumiliki. Hata kama ni nyumba unaweza ukauza ili uendelee kuumiliki ule uzuri. Muogope sana mwanamke ambaye ni kivutio kikubwa, maana wanaume wote wanamtazama. Na niwaambie nyi wanawake mnaojisikia wazuri sana, mwisho wenu ni mbaya, maana hata tokea mwanaume akukuoa utakuwa ni mwanamke wa kuonjwa onjwa kila wakati. Utaonjwa we, utaonjwa mpaka umri wa kuolewa utapita. Na nikwambie, mwanamke asiyeolewa anapozeeka, majirani huwa wanamuita mchawi. Huwaga anakuwa mchawi, ndiyo sifa yake. Nimemaliza baba yenu Clemence Mwandambo, nimechoka mimi ngatele baba yenu. Asa.
My Lord, I wonder. Eh? I wonder.